Kwamba hija ni faradhi. Kwa hiyo baada ya kujua hilo, ndugu yangu haji, kwamba alhaju thabitun min alkitabi walillahi ala nnasi hijjul baiti wa min as-sunna buniya alislamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah ila akhir alhadith wa min alijma haythu ittafaqat kalimatu aljami' ala annahu fardh. Ukishajua hilo sasa, njoo kidogo kidogo nipate kukueleza jambo lingine muhimu sana katika shurut wujubi alhajj, yani ala man tajibu alhajj. Hizi ni shurut wujubi alhajj. Kuna shurut sihhati alhajj na kuna shurut wujub, yani nani sasa anapaswa kuhiji, ni nani anayepaswa iliyemwajibikia kuhiji ni nani? Ndo shurut wujub alhajj. Ala man yajibu alhajj, ni juu ya nani, ni nani anayetakiwa akahiji. Shurut zake ulama ulfiqh, hususan katika mashrabina Mtume sallallahu alayhi wasallam wa madhhabina Imam Shafi'i alayhi rahmatullah, shurut ziko sita. Anasema alislam wal-aql wat-tamyiz wal-bulugh wal-hurriya wa amnu at-tariq wal-istitaa. Ni mambo sita. Yani hizi ndio sharti zikiwa juu yako wewe, basi tajibu alaik hadhihi alibada au yajibu alaika alhajj ukiwa Muislamu. Ya kwanza alislam, kwa maana kwamba asiyekuwa Muislamu la tajibu alaik alislam. Sharia lazima ukiwa Muislamu wewe wajaba alaika alhajj. Ya kwanza hiyo. Ya pili alaql, ukiwa na akili timamu mzima, yani sio mental disorder. Aqil, ibada inafanywa na mtu aliye na akili. Fala tajibu ala almajnun wala tajibu ala alkafir. Kwa hiyo kama vile haikupaswa kwa kafiri kuhiji, na mwenye akili ndiye anayepaswa kuhiji, hakupaswa mwenda wazimu. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rufia alqalamu an thalathatin, watu watatu hawaandikiwi, kalamu imenyanyuliwa, yani hawapati dhambi, haiwahusu, yani hawaingizwi katika taklif. Watu watatu ni watu gani hao? Anil majnun hatta yashu, mwenda wazimu mpaka akili irudi, hatta yaqil, yani anil majnun hatta yaqil, mwenda wazimu mpaka akili irudi. Mwenda wazimu hawezi akaandikiwa madhambi, japo kuna tafasili nyingi. Kwanza huu mwenda wazimu kaupataje? Kenda kapiga bomu mbili tatu, bangi na nini, mpaka akili ikaruka, au umekuja tu kwa majaliwa na mitihani. Ala kulli hali, hii hayo sio maudhui yetu, lakini hapa tunamzungumzia yule ambaye sharti za hija au sharti za kumwajibikia yeye haji zimempata. Kwa hiyo alislamu, sharti ya kwanza lazima awe Muislamu. Alaqlu, awe na akili, liannahu, Mtume anasemaje? Rufia alqalamu an thalathati, anil majnun hatta yaqil, wa anil naimi hatta yastayqid, wa anis sabi hatta yahtalim. Hadithi imekuja hivyo. Hawa watu watatu hawa kalamu imenyanyuliwa kwao, hawaandikiwi dhambi. Yani wa kwanza mwenda wazimu mpaka arudi akili yake, wa pili aliyelala mpaka aamke, watatu mtoto mdogo mpaka abaleghe. Nataka kusema nini katika hadithi hii? Kwamba huyu kafiri mpaka slimu ndio tutamwambia sasa nenda hija.
Huyu mwandawazimu mpaka apate akili. Huwezi kusema huyu mwandawazimu mpaka leo hujahiji wewe, huyo hayumo. Wa idha akhadha Allahu ma wahab asqata ma aujab.